Ifungue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Msikie sauti ya Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazame na wao, kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na kuisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili uonekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tunaingia kipindi wakati uliokubalika, wakati wa wokovu, ambapo kila mmoja wetu anaalikwa aweze kuzama ndani ya nafsi yake na kutambua kwamba mbele ya muumba wetu sisi ni watu ambao tuna makasoro ya kutosha. Dhambi ni nini? Dhambi ni kiburi, kukataa, kusema sitaki. Dhambi ni fujo, kuharibu utulivu. Dhambi ni uchafuzi wa mazingira. Dhambi ni uovyo wa nafsi zetu tukiwa mbele ya Mungu Muumba. Dhambi ni uasi. Dhambi ni upotovu, ni kuacha njia ambayo inapeleka kwenye baraka na neema na kuenenda katika njia ambayo ni ya uharibifu. Ni ulegevu, ni kukosa nidhamu, kukosa utulivu, kukosa msimamo unaokubalika. Huyu ndiye binadamu, mimi, wewe, sisi. Sasa ni kipindi ambapo tunaalikwa kuwa na toba ya kweli, uchungu wa moyoni, masikitiko makubwa kwamba mbele ya Baba yetu wa mbinguni sisi tunapasika kugeuka, kubadilika, kufanyika wapya. Wakati wa wokovu, kipindi kilichokubalika ni sasa. Kumrudia Mungu ambaye amejaa huruma, Mungu ambaye anasamehe, Mungu ambaye ni upendo, Mungu ambaye ni wema, uzuri, ubora uliokamilika, Mungu ambaye yeye ni mtakasaji na ni mtakatifu. Yeye anaumba upya. E Bwana, uniumbie moyo mpya, unifanyie moyo ambao una nidhamu. Sisi ambao kwa dhambi tunajitenga na Baba wa mbinguni, basi kipindi hiki ni kipindi cha upatanisho. Kwaresima, kipindi cha baraka, ni hija ya kiroho, ni mkesha na Bwana, ni mkesha katika Bwana, ni utulivu wa kiroho. Bwana basi atujalie hilo, yaani hamu hiyo ya kumrudia yeye ambaye tulimuhama kwa njia ya dhambi. Kila mmoja wetu ana makasoro, ana mapungufu yake mengi au machache, inategemea, makubwa au madogo, lakini ni kipindi ambacho tunaalikwa kutulia ili Bwana aweze kusema nasi, Na sisi tuweze kusema naye maneno ya toba: E Bwana, unihurumie mimi mkosefu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie bidii katika kusali, tusali kwa utulivu, tusali kwa amani na imani. Kipindi cha matendo ya huruma kwa wenzetu wenye shida mbalimbali za kimwili, za kiroho. Kipindi cha matendo ya huruma katika maana ya kuwatazama hata wahitaji ambao tunao katika jumuiya zetu, waweze kuonja kwamba Mungu anawapenda kwa njia ya huruma na ukarimu wetu sisi. Yeye aliye mkarimu kwetu pamoja na madhambi tuliyonayo, basi sisi na sisi tuweze kuiga huo ukarimu wa Mungu kwa njia ya matendo ya huruma, upendo, upole, ukarimu kwa yote ambayo yanatufaa. Basi ndugu zangu, sisi ni wabunifu wa yale ambayo ni ya ovyo, lakini sasa tuwe na ubunifu wa yale ambayo ni mazuri, tukitambua kwamba sisi mbele ya Mungu ni vumbi tu, ni majivu ambayo tutajipaka kwenye vichwa vyetu. Mwenyezi Mungu atujalie toba ya kweli ili tuweze kusifu kwa kugeuka kwetu, tujiandae vyema kuja kuadhimisha upya wa maisha katika ufufuko wa mwanaye. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba apende kuyabariki majivu haya kwa wingi wa neema yake. Majivu tunayojipaka vichwani kwa ajili ya kitubio. Kila mmoja wetu atulie kwa muda mfupi ndani ya moyo wake. E Mungu unayeguswa na unyenyekevu wetu na kutulizwa na matendo ya toba, uyaelekeze maombi yetu sikio lako la huruma yako, na uwe radhi kuwamiminia neema ya baraka yako watumishi wako watakaopakwa majivu haya, ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresima wastahili kulifikia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi baada ya baraka ya majivu, sasa litafuata tendo la kupakwa majivu. Mtaketi, tutakuwa tunakuja kama ambavyo tunavyokuja wakati wa kupokea Ekaristi, kupiga magoti hapa mbele, alafu tunapakwa majivu. Wakati huo wanakwaya mtaimba nyimbo zinazofaa. Wataanza kwanza Mhashamu Baba Askofu, mapadre, alafu wengine tutafuata. Na
Tambue kwamba njia bora za kufunga ni kuwalisha wenye njaa bila kupandisha bei ya chakula. Ee Bwana. Njia nzuri ya toba ni kuwaombea wengine. Ututie moyo wa kusali kila siku. Ee Bwana. Majivu ya siku ya leo yanatukumbusha kifo chetu. Maana yake kutumia muda wa maisha yetu duniani ili tukaribishwe mbinguni. Tuongoze kutumia muda wa maisha yetu vizuri, kujitayarisha kwa maisha ya baadaye mbinguni. Ee Bwana.
E Baba wa huruma, Hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema: Mtakatifu, mtakatifu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, msimamizi wa kitume wa jimbo letu, askofu wetu mteule Romanus Mihali na waklero wote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Maumbo haya ni mwili wake Yesu,
Unifiche ndani ya jeraha zako, usikubali nitengane nawe. Unikinge na adui mbaya, uniite saa ya kufa kwangu, uniamuru nije kwako, nikusifu pamoja na watakatifu wako milele na milele. Amina. Imani uliyotujalia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, viamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, wakati wa nguvu za uovu zikishindwa. Utukufu wako utadhihirika milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini wenye kutamani hazina za mbinguni, kumimina juu ya dunia yote furaha na amani ya Mkombozi wetu. Kwako Mungu uhimidiwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Amina.
Sala ya kumwombea Askofu Mteule Romanus Elamu Mihali na Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, msimamizi wa kitume wa jimbo la Iringa.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kumteua Padre Romanus Elamu Mihali kuwa askofu wa jimbo la Iringa. Tunamwombea awe na afya njema na nguvu za kiroho na za kimwili kwa ajili ya kuliongoza jimbo la Iringa. Waamini wote washirikiane naye katika utume wake. Tunamshukuru Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa aliyekuwa askofu wa jimbo letu la Iringa, ambaye ni msimamizi wa kitume, kwa ukarimu wake kwetu na kwa kanisa lako. Tunamwombea afya njema ya kiroho na ya kimwili. Mama yetu Bikira Maria Konsolata atuombee kwako wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Amina.
Ee Bwana, sakramenti tuliyoipokea itupatie msaada ili kufunga kwetu kukupendeze na kutufae kwa kutuponya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu, tunakuomba umimine kwa wema roho ya toba juu ya hawa waamini walioinama mbele ya adhama yako, na kwa huruma yako wastahili kuzifikia thawabu zilizoahidiwa kwa wale wanaofanya toba. Kwa njia ya Kristo